Timu ya AyoTV imefunga safari mpaka jijini Mbeya katika kata ya Kalobe kumfuata mzee Samweli Marijani ambaye amewashangaza watu wengi baada ya kujenga nyumba yake juu ya mti wenye urefu wa zaidi ya mita 6. Nyumba ya mzee Marijani ina vyumba vitatu. Kimojawapo ni sebule yenye uwezo wa kuchukua watu 50, na yeye anasema hukaa nao kutazama mpira. Ana jiko pamoja na sehemu ya kulala. Ni kweli binadamu tuna ndoto za kujenga, lakini swali la kujiuliza, je, una ndoto ya kujenga nyumba yako juu ya mti? Na haya ndiyo maisha ya mzee Marijani juu ya mti.
Kwa kweli toka kwenye ubongo wangu tu, maana sikuwahi kuona kokote nyumba yote imejengwa kwenye mti, hata kusikia. Nilikuwa pia sijawahi sikia sana kwamba kuna nyumba inajengwa, lakini nilipopanda miti yangu ikawa mikubwa, kwa kuwa napenda sana mazingira ya kwenye miti, ghafla wazo hilo lilikuja sasa kwamba kwa nini siweke nyumba huko kwenye miti. Kwa hiyo toka wakati huo nikaanza kulifanyia kazi kwa miaka 3 hivi, ndio nijenga nyumba ya kwanza ndogo, alafu tena nikajenga hii kubwa. Baada ya kuona watu wengi wanatamani kunitembelea kule, nikawa nijenge kubwa ambayo tungekuwa tunaangalia na wao na mpira huko, maana na wao walifurahishwa kukaa huko.
Na labda ilikugharimu kiasi gani kujenga nyumba yako mpaka kufikia katika hatua iliyopo sasa?
Kwa hiyo imenigharimu kiasi cha milioni 1 hivi kwa kununua miti, kusomba, kutafuta vitu vingi, mianzi na vibarua chungu zima. Kwa hiyo kiasi cha milioni 1.
Milioni 1. Na nimeona ina umeme pia, taratibu za kuingiza umeme pale watu wa TV na zenyewe zilikuwaje?
Hizo ni tafuta fundi ambaye alifanya kazi yake na kununua vifaa vinavyotakiwa, waya na taa na extension zile zilizoko mle na kuweka TV nilikuwa nazo ndani, kwa ilikuwa kuzihamishia sana kule.
Okay. Na labda wewe wazo la kutengeneza lile lilitoka wapi? Kitu gani kilikufanya uamue kujenga nyumba kwenye juu ya mti?
Kwa sababu katika maisha yangu ya utoto nimekuwa nikiruka ruka kwenye miti na najua utamu wa kukaa kwenye miti na hali ya hewa iliyo kwenye miti. Lakini nalazimika kushuka. Nikaona afadhali ningejenga nikaage huko huko nifaidi hali ya juu ya mti. Kwa hiyo ilikuwa ni wazo linanifurahisha mimi na hali ya kwenye mti kwangu ilikuwa inaniburudisha toka utoto wangu.
Na hii ni ulianza ukiwa mtoto mtoto au na utu uzima huu ndo wazo la kujenga likuja?
Toka utoto sikuwa na wazo la kujenga hata kidogo, isipokuwa kucheza kwenye miti ilikuwa shughuli yangu ya kutoka utoto. Napochunga ng'ombe, tulikuwa na mchezo kuruka kama nyani kwenye miti. Lakini na suala hili la kujenga nyumba kwenye mti hilo limekuja miaka 5 hivi iliyopita.
Okay. Na wakati labda wazo linakuja, ujaribu kuwashirikisha watu kwamba mimi nataka kujenga nyumba kwenye mti?
Asikuwashirikisha hapana, nilianza tu na waliona ninajenga nyumba hiyo ndogo kwenye mti, walibaki wanashangaa. Na niwaambia najenga kubwa sasa kwenye miparachichi yangu ile imekuwa mikubwa, kwa hiyo nitajenga kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo nikaanza kazi, walinicheka cheka, wapi utajenga, itakuwa nyumba gani hiyo iwe juu ya miti ile kwa juu zaidi kuliko ile ya kwanza. Basi ilikuwa hivyo.
Okay. Na labda hakuna watu, labda viongozi wa serikali au watu waliokufuata wakakukataza au jambo lolote ile ambalo lilionyesha kukatisha tamaa?
Hapana, hakuja yeyote yule, wote walikuwa wanataka kuona ninachofanya, lakini viongozi wangu wa kijiji kuna siku wamekuja wote, katibu, mtendaji, mwenyekiti, balozi na watu wengine. Walifurahishwa na ubunifu huo, walishangilia sana kuona maisha yalivyo kule kwenye nyumba hiyo juu ya mti. Ila jirani yangu mmoja huyu alinikatisha tamaa sana. Alisema wewe umechanganyikiwa wewe. Naona wewe umechanganyikiwa toka utoto wetu, mbona hatujawahi ona mtu anaishi kwenye mti. Sasa tulikubaliana kwamba wakati wa baadaye ndio utajibu kama ni kichaa ama nina akili timamu. Na hata nilitafuta jirani yangu mwingine anajua jua dawa za kienyeji kwamba bwana karibu mtafutia dawa huyu, naona kichaa ndio kinaanza hivi. Basi lakini Haikuwa hivyo, walishangaa kuona nimetengeneza mahali pazuri. Hata yeye mwenyewe jirani yangu ndio mahali pa kuangalia mpira, maana yeye ndio wa kwanza mara nyingi kufika kuangalia mpira, maana imepakana tu na yeye.
Na labda ile nyumba ambayo umejenga pale inachukua watu wangapi wanaweza wakakaa pale wakarelax?
Ingawa bado sijamalizia viti, lakini haiwezi kupungua watu 50. Nikivipanga viti vizuri, watu 50 wanaweza kukaa kwa raha.
Na usalama wao ukoje?
Usalama kama ulivyoiona, kwanza nyumba imebebwa na imetegemezwa na miti halisi yenye uhai ambayo haiwezi kuoza wala kuliwa na mchwa, maana ni mibichi. Na miti hiyo kwa hiyo ndio iliyotegemeza kile kijumba. Ikikatwa ile basi nyumba yote inadondoka chini. Kwa hiyo ili kuwa usalama, nakuta nimezungusha mianzi kama kuweka kama sengenge, kutia pamoja na wavu kuzunguka, kwamba hata mwizi pia ashindwe hata kutoka. Kwa hiyo ni salama kweli kweli, mtu hawezi akadondoka kule wala kijumba kuanguka hakiwezi.
Tumepita pale chini tumekuta watu wanaua nyoka, wakawa wanasema nyoka walikuwa lundo, wako wengi wanacheza, na tumeona huko karibu na mto. Vipi usalama wa wadudu nyoka na wadudu wengine kwa pale juu ya mti?
Kwa labda mbu anaweza kukung'ata kwa vyovyote vile, lakini kwa habari ya nyoka ni tunyoka tudogo tunatokula wadudu tule twa kijani ambao sio tishio kuuma mtu, hatuna sumu, tuna rangi ya kijani hivi. Huto ijapo tunaweza tukawepo, lakini hata tukiuma mtu hatuna madhara hata siku moja. Lakini nyoka wenye sumu haiwezekani wakapanda kwenye mti ule, wala hawapo kwenye mazingira yetu haya, kwa sababu watu wamejazana nyumba, sasa wamekimbilia mahali ambapo ni salama kwao. Kama ulivyoona walikuwa wanapiga nyoka, ndio hivyo nyoka wanapotea.
Okay.
Hey.
Na labda mtu kwa mtu mwingine ambaye angependa kukufahamu, wewe una familia, na kama familia unayo, je, ni ya watoto wangapi na vipi upande wa mke pia?
Oh, mimi japo naishi peke yangu, lakini sio kwamba sijawahi kuoa. Nilikuwa na mke ambaye tulizaa watoto wawili, ila tuliachana hivi. Tukazaa watoto hao wawili, mkubwa anaitwa Paradiso Rajani Marijani. Ni rahisi kumuona sana kwenye mitandao, hapendi sana kukosekana kwenye mitandao. Ukiangalia jina Paradiso Marijani, jua yake ni mtoto wangu, anakaa Johannesburg kwa sasa. Hapa anaendesha shughuli zake. Huyu mwingine ndio ametoka kumaliza form 6 sasa hivi, anangoja aende chuo. Huyo msichana ambaye yuko huru wakati wote, akitaka kuishi pamoja na mimi babake hapa, au akitaka kwenda kwa mama yake huko Njombe, anako ambako ndio alikotoka mama yake. Yeye yuko huru tu.
Na akija naye anaishi kwenye ile nyumba pale.
Hapana, yeye muda wote kwanza ndio shughuli imefunga, ametoka kufunga sasa hivi, na tena hapa anakaa kwa mama yake mdogo. Kwa hiyo hapa hakai hapa kwa wakati huu. Japo mama yake anakaa kule Njombe, yeye anakaa kwa mama yake wa mwisho, anakaa hapa hapa karibu Nzovu.
Na sababu ya kuachana na mkeo ilikuwa ni nini? Sijakuta ni hizi nyumba za juu ya mti.
Hapana, yeye tuliachana miaka mingi kweli, kama 1900, 1000, 2000, no, 2012. Kwa hiyo sasa karibu miaka karibu imeenda karibu 10 hivi imepita. Kwa hiyo hii nimejenga wakati wala tulishaachana zamani, wala hayupo. Kwa hiyo yeye aliniacha akaenda zake kufanya kazi mahali fulani, akaniacha, basi ndio hivyo hivyo maisha, matatizo ya ndoa tunaelewa tena. Hata wewe kama hajakukuta kai macho.
Na labda mipango yako ile nyumba ni ije kuweje na ifikieje?
Bado niko kwenye matengenezo kama ambavyo umeona. Bado hivi niko kwenye shughuli ya kupiga mbao sakafu yake ile. Iwe sakafu nzuri, niweke na kapeti safi ambayo watu wangekaa kwa raha, niweke viti vizuri ambavyo watu wangeweza kukaa kwa raha. Na bado sijaweka taa. Zipo taa ambazo nataka niweke zenye mwanga mkali na za rangi tofauti kule juu. Zote ziko kwenye mikakati yangu, na bila shaka litafanikiwa jambo hili.
Na ukiangalia mikakati yako ili ile nyumba ikamilike inahitaji kiasi gani?
Ili ile ikamilike kabisa, nifanye vitu vyote. Hata jana nilikuwa naongea na kijana wangu kwamba nisaidie mwanangu kutoka kwa Johannesburg. Sema sijui baba, nikipata hela. Sema sasa ukinisaidia hata angalau milioni 5 zinatosha. Hapo patakuwa Ulaya ndogo kwa kweli. Maana zote chini patakuwa panabidi kuwekwa tofali za kuchoma, watu waoge na kanyaga mahali safi kwenye viunga vya maua niliyoweka hapa. Na kama nilivyosema ziwekwe taa za ukweli ukweli na mimea mingi istawishwe vizuri hapa. Milioni 5 kwa kweli patakuwa mahali pa ajabu, hata wazungu, kwa kuwa nataka wajage, hata wazungu wataona kama wako nyumbani.
Na wewe uwaga unalala pale.
Nikiamua kulala kule nalala, nisipotaka hivyo hivyo, lakini nikiona baridi kali nakuja kulala ndani ya nyumba yangu. Nikiamua kama joto basi naenda kule juu. Kwa hiyo ni kama naenda kujipoza kama hali ya joto ni kali.
Na kule juu mtu akipanda ategemee kuona nini na nini ambavyo umeviweka ndani?
Kule kwa kweli ni ukumbi wa mpira, na kama ulivyoona kagorofa kengine ambako nimejenga kengine kwa upande ule mwingine na katengeneza hivi kawe jiko la kupikia. Nikipikia kule ile iwe sebule pakula. Kwa hiyo kule sasa watu huenda kwa kuangalia TV kule, waone mpira, wasikilize muziki. Nafikiri umeona muziki unaendelea kule. Basi watu huja kujiburudisha, lakini hasa kwa ajili ya mpira. Watu wanakuja kuangalia mechi mbalimbali za nchi hii na nje ya nchi. Ndio kwa sababu nimeweka DStv na nimeweka hizo skrini mbili ili kusudi kama wanaangalia Ulaya waangalie, wanaotaka kuona ligi hapa Tanzania waangalie.
Na wakija kuangalia ni unawatoza hela au
Ndio nawatoza angalau 500 hivi tu, na wanatoa 500 basi, na mimi nasaidia kulipia kifurushi kwa sababu navyo hivyo tunagharamia.
mwitikio wa watu kuja kutazama kuangalia ukoje?
Kwa kweli kadri siku zinavyokwenda wanazidi kuongezeka, maana wanavutika na mahali hapa. Ni wengi wanaanza kuongezeka, unaona ni mahali pazuri. Tena sasa nimewaboreshea zaidi, nimeweka na vinywaji. Walikuwa wanahangaika vinywaji kwamba tutakuwa wanapoangalia mpira wanaenda kutafuta vinywaji kule mbali mita kama 300 hivi. Sasa wanaangalia mpira na vinywaji wanakunywa huko huko basi. Kwa hiyo hapana pombe hapana, na siwezi kwa sababu kwanza mimi sipendagi pombe, alafu tena ni mahali kwa juu ambako akilewa anaweza kapata hatari.
Pombe nini?
Anaweza kadondoka pengine akakuta pombe, si unaelewa mambo yake. Kwa hiyo sipendi mtu wa kunywa pombe kule, hapana. Na pombe siwezi kuuza huko.
Na labda nje ya hii, labda mtu angependa kufahamu wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi hapa Mbeya ni mfugaji wa nyuki. Mimi nafuga nyuki karibu na mizinga 100 katika jiji la Mbeya. Hakuna mtu anafuga nyuki kuliko mimi. Hata saa hizi hapa baada ya mahojiano hayo naenda kupakua asali na vifaa vyangu viko tayari pale kuingia msituni kupakua asali.
Tunajua serikali inakusanyaga kodi ya pango. Kama ukiwa na nyumba basi unatakiwa ulipie kodi. Vipi wewe pale kwenye mti unalipia kodi?
Tunalipia ya jumla nyumba yote. Hivi ni sehemu ya nyumba yangu yote, kwa hiyo nalipia jengo la nyumba, nalipia tu. Kwani silipie bwana? Kila mwaka karibu 10,000 na 10,000 lazima tulipie kila mwaka. Kwa hiyo nalipia, na hii iko kwenye sehemu ya nyumba.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwa niaba ya timu nzima ya AyoTV iliyofika jijini Mbeya ikiongozwa na David Emil Nyembe, Mood TZA, Zuchi Zuchero, mimi ni Pasco Mwakioma. Endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Subscribe katika chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Millard